Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionao usiku huu. Kudhihirisha ghadhabu zaidi juu ya kifo cha George Floyd, waandamanaji wanataka sanamu za majenerali waliounga mkono utumwa ziondolewe Marekani. Nani amepata na nani amepatwa? Tutaangazia makadirio ya bajeti na athari zake katika kanda ya Afrika Mashariki.
Being black is not a crime. Being black is not a crime.
Na huku maandamano ya kupinga ubaguzi wa rangi yakipamba moto duniani kote, wataalamu wanaonya kuhusu hatari ya kuchochea maambukizi ya virusi vya korona. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Wazir Khamsin nikiwa hapa London. Rais wa Marekani Donald Trump anasema hawezi kubadilisha majina ya kambi za jeshi za Marekani ambazo zina majina ya makamanda waliokumbatia biashara ya utumwa wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Alikuwa anajibu shinikizo la vuguvugu linalopinga ubaguzi wa rangi kutokana na kuuawa kwa Marekani mweusi George Floyd akiwa chini ya ulinzi wa polisi. Kambi 10 za kijeshi zilizopewa majina ya majenerali na maafisa waandamizi wa enzi za utumwa ziko katika majimbo ya kusini mwa Marekani. Mapema wiki hii jeshi lilisema halitakuwa na tatizo iwapo kutakuwa na mapendekezo ya kubadilisha majina, jambo lililosababisha rais kujibu kwa ukali. Aliorodhesha kambi zingine kama vile Fort Bragg huko North Carolina, Fort Benning eneo la Georgia na Fort Hood huko Texas, akisema ni moja ya turathi za Marekani na ziwachwe kama zilivyo. Peter Musembi ana maelezo zaidi.
Ni alama zenye nguvu za ubaguzi uliotokea zamani. Masanamu haya yamewekwa ili kuwapa heshima wale waliotaka Wamarekani wenye asili ya Afrika kubaki kuwa watumwa. Sasa masanamu ya majenerali kutoka majimbo yaliyoendeleza utumwa yanaondolewa, wakati taifa lililohamasishwa na kifo cha George Floyd linataka kuupa kisogo enzi zilizopita. Mnara wa rais wa zamani wa shirikisho la majimbo hayo Jefferson Davis uliondolewa na polisi baada ya kuangushwa Richmond, Virginia. Lakini kumbukumbu za utumwa na ubaguzi bado ziko katika vituo vya kijeshi vyenye majina ya maafisa walioendeleza utumwa kama vile Braxton Bragg. Hawa ni jumla ya maafisa 10. Hivi sasa sauti zimekuwa zikipaazwa za kutaka vituo hivi vipewe majina tofauti. Jenerali mstaafu wa jeshi la Marekani David Petraeus, ambaye alihudumu katika Fort Bragg, ni mmoja wa watu wanaounga mkono vituo hivyo vipewe majina mengine. Kwenye maelezo yake yaliyochapishwa katika jarida la The Atlantic, ameandika kwamba ni kejeli kupata mafunzo katika vituo vilivyopewa majina ya wale waliochukua silaha dhidi ya Marekani, wakijiona wana haki ya kuwaweka wengine kuwa watumwa, ni kitu kisichoweza kuepukika kwa yeyote yule anayefikiria. Na sasa ni wakati wetu wa kuzingatia jambo hili kwa makini sana. Idhini ya kubadilisha majina lazima itoke jeshini, na maafisa wa ngazi za juu wameonyesha kupendelea hatua hiyo. Lakini vituo hivi 10 vyote viko maeneo ya kusini mwa nchi, na majimbo haya ya shirikisho mengi yao yalimuunga mkono Donald Trump mwaka 2016. Rais anapinga kabisa fikra hiyo. Katika Twitter yake ameandika, Marekani imewapa mafunzo na kuwapeleka vitani mashujaa wetu walioko katika ardhi hii tukufu, na wameshinda vita vya dunia mara mbili. Kwa hivyo utawala wangu hata hautazingatia kubadilisha majina ya vituo hivi adhimu vya kijeshi. Lakini vituo na alama za walioendeleza utumwa zimo katika tishio zinazozidi kuongezeka. Hivi sasa NASCAR, shirika linalosimamia mbio za magari nchini humo, limepiga marufuku bendera ya vita vya shirikisho la majimbo yanayoendeleza utumwa inayojulikana kama nyota na mistari. Na kiongozi wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi ametoa wito wa kuondolewa kwa masanamu yanayowakilisha viongozi wa shirikisho la majimbo hayo jengo la Capitol Hill, Washington DC. Mandhari inabadilika hapa kwa kweli kila hali kutokana na kifo cha George Floyd, wakati Marekani ikikabiliana na urithi mbaya wa zamani. Peter Musembi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili.
Na mjini Minneapolis, mtaa wa The East Lake uliokuwa kitovu cha maandamano mjini humo, hapo ndipo uharibifu mkubwa pia ulishuhudiwa baada ya mfululizo wa maandamano kwa kuuawa kwa George Floyd. Eneo hili lina maduka na hata biashara nyingi zinazomilikiwa na watu weusi na wahamiaji. Na licha ya vurugu na uharibifu, wafanyabiashara hawa wanaunga mkono maandamano hayo, kama Zawadi Machibya anavyosimulia.
If you don't understand the history of African Americans in this country, you don't understand why this happened.
Kama hauelewi historia ya Wamarekani wenye asili ya Afrika katika nchi hii, basi hauelewi kwa nini haya yalitokea.
Ilianza kama maandamano na kwetu kuandamana kwa ajili ya huyu ndugu, lakini matukio baadaye yakageuka kuwa filamu.
Baada ya kifo cha George Floyd, maduka mengi ya karibu yaliharibiwa. Jamii ya East Lake ndio ilibeba makali ya ghasia. Duka hili la dawa la wanandoa hawa katika mtaa wa Lake liliporwa bidhaa na kuharibiwa.
Tuliporejea ilikuwa kama watu wengine waliona huzuni yetu wakati wanapita. Wakauliza ikiwa wanaweza kusaidia. Ndiyo, bila shaka, tukawaambia. Wakaja ndani na kutusaidia kusafisha.
Mpaka sasa wenyeji hapa wamechangia dola 24,000 kusaidia. Mmiliki wake, mzaliwa wa Ethiopia, anahurumia waandamanaji.
It has to do with years, years of injustice, police brutality, unfairness.
Inakuhusu wewe na haki dhidi ya ukatili wa polisi na usawa.
So all that is coupled together, we get where we are right now.
Kwa hiyo yaweke yote haya pamoja, unakuta ndiyo ametufikisha hapa.
It's not something that happened overnight.
Si kitu kilichotokea kwa siku moja tu. Kwa hiyo kama mtu mweusi, mwanaume mweusi, nataka kuwa salama, nataka nijisikie vizuri bila wasiwasi wakati ninapomuita polisi kunisaidia.
So as a black person, as a black man, I wanted to be safe. I wanted to be feel comfortable when I call the police for help.
East Lake inaendeleza mtandao wa kusaidia jamii yake. Fadumo Osman anasaidia watu walioathirika kwa virusi vya korona na ghasia wakati wa maandamano.
This idea of friends who know me and trust me being able to give funds to me, my sister, and my mom to go out on the supply runs has been a really great way of showcasing that mutual aid works and gives back to the community a lot more quicker than maybe a large nonprofit can.
Hili wazo la marafiki wanaonifahamu na kuniamini kuweza kutoa fedha kunisaidia dada na mama yangu kwenda kununua mahitaji limekuwa msaada na njia kuu ya kuonyesha kuwa kusaidiana sote kunafanya kazi na kunarejesha matumaini kwa jamii kwa haraka zaidi kuliko jumuiya kubwa zisizotengeneza faida zinavyoweza kufanya.
Thank you so much. You're amazing. Thank you. And communities, the neighborhoods that have had become overnight food deserts and pharmacy deserts still haven't gotten that supplies directly into their hands yet.
Jumuiya ambazo kwa siku moja tu zikawa hazina chakula na dawa na bado hazipati mahitaji moja kwa moja.
Fadumo anaamini mambo yatabadilika kuwa bora zaidi.
Bila kuwa na hayo maandamano ya awali na hata yanayoendelea kwa sasa, mabadiliko mengi ambayo tumeona kwa siku kadhaa sasa yasingetokea.
Without those initial protests and even the protests that are going on now, many of the changes that we've been seeing over the past couple of days wouldn't have occurred.
Kwa hiyo nahisi kila mmoja ana wajibu katika hili.
And so everyone, I feel like, has a different role in this.
We can rebuild our business, but it's hard to bring back someone we've lost from our community and that was unjustly killed right in our backyard.
Tunaweza kujenga upya biashara yetu. Ni vigumu kumrejesha mtu ambaye tumempoteza katika jamii yetu, ambaye ameuawa hapo nyuma yetu tu.
Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Wazir Khamsin. Karibu tena. Mataifa ya Afrika Mashariki yamewasilisha bajeti zao za mapato na makadirio kwa mwaka ujao wa fedha. Mwaka huu utakuwa na changamoto nyingi kwa kuwa janga la korona limesababisha mtikisiko mkubwa kiuchumi duniani. Biashara zimedorora na watu wengi wamepoteza ajira. Aidha, kuna tatizo la nzige pamoja na mafuriko ambayo yameathiri eneo la Afrika Mashariki. Kati ya mataifa hayo, Kenya ndiyo ina uchumi mkubwa zaidi. Bajeti yake ililenga kufika dola bilioni 25.4, bilioni 15 kati ya hizo zikitarajiwa kutokana na makusanyo ya kodi. Tanzania, taifa la pili kwa uchumi mkubwa Afrika Mashariki, ikiwa na miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo reli ya kisasa, lengo lake ni dola bilioni 15.2. Uganda kwa upande wake ilitazamia kutenga dola bilioni 12 kwa ajili ya mwaka ujao wa fedha. Tutatazama juhudi za baadhi ya mataifa ambayo katika kufufua uchumi, lakini kwanza tuzungumzie bajeti ambazo zimewasilishwa hii leo, na sasa hivi tunaungana na mhariri wa kitengo cha biashara cha BBC Zawadi Mudibo akiwa Nairobi kuzungumzia zaidi. Tukianza na Kenya, Zawadi, korona imeathiri vipi bajeti ya mwaka huu?
Ni kweli kabisa Wazir, korona imekuwa na athari kubwa katika uchumi mzima wa taifa la Kenya. Kuanzia mwezi Machi mwaka huu, wakati ambapo visa vya korona viliweza kutangazwa rasmi, Serikali imechukua hatua nyingi. Kwa mfano, imetoa hela spesheli ya kuweza kusisimua uchumi upya na ni takriban dola milioni 500. Kwa hivyo imeathiri kiasi ya kwamba kutokana na kutoruhusiwa watu kwenda kazini ama kukungamana ama kutangamana bila kuwa na ule uangalifu kama ilivyokuwa awali, basi kazi na mapato kutoka kazi yameweza kwenda chini, hivyo kwamba sasa kunakuwa na utegemezi mkubwa kwa serikali na wahisani, na ndio maana tumeona kwamba katika bajeti hii kumekuwepo na hatua za kuweza kuwasaidia wananchi.
Na Zawadi, tukiangalia Tanzania, huu ni mwaka wa uchaguzi na ni nchi ambayo haijaathirika sana na janga la korona. Mtazamo wa bajeti yake uko namna gani?
Tanzania imesema kwamba itazidi kufadhili miradi hasa ile ambayo ni ya kukuza uchumi ambayo kwa kimombo inajulikana kama development projects, na kuna miradi kama vile ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge, kuna miradi kama vile ujenzi wa eneo la kuzalisha umeme katika mto ambalo linajulikana kama hydroelectric power. Kwa hivyo kuna hela nyingi ambazo zimewekwa katika maeneo yale, lakini pia Tanzania imesema kwamba kumekuwepo na athari ambayo si kubwa na inatazamia kwamba itaweza kuzungumza na kundi lile la G20, mataifa ambayo hutoa misaada kwa mataifa kama vile vile ya Afrika Mashariki kuweza kupata unafuu katika kutolipa madeni yake kwa muda fulani ili kuwezesha serikali kupata hela za kuweza kuendeleza miradi ya maendeleo.
Na Kenya ina makadirio makubwa sana, inapanga kufadhili vipi miradi yake?
Na taifa la Kenya limesema kwamba litaweza kuangazia hasa mikopo ambayo haina riba ya juu na vile vile pia kutoka kwa wahisani ambao ni mataifa, mashirika ya kimataifa kama vile Benki ya Dunia, shirika la IMF na vile vile masuala mengine ambayo ni kutokana na kutoza tuseme kodi upya, kama vile kuna kodi ambayo itatozwa katika makampuni ambayo huendesha biashara yao mtandaoni kama vile Netflix, Google, Facebook, na tozo hii ya 1.5% itaanza kutekelezwa mnamo tarehe 1 Julai, yani mwezi ujao unapoanza.
Hivi Zawadi, tunafahamu kwa nini Rwanda haikuwasilisha makadirio yake sanjari na mataifa mengine ya Afrika Mashariki?
Kweli kabisa ilikuwa ni jambo ambalo liliweza kuwashangaza wengi, lakini ukweli ni kwamba waziri wa fedha katika taifa hilo hakuweza kupata idhini ya bunge, si bunge bali hakuweza kupata idhini ya kamati ya mawaziri, yani cabinet, ili kuweza kusoma bajeti hiyo rasmi. Na ni katika hali hiyo ndiyo posa walisema kwamba wataweza kusoma bajeti yao baadaye.
Na bajeti hizi zinakuja wakati kwa haraka tu, wakati kuna msuguano hasa katika mipaka ya baadhi ya nchi. Vipi suala hili limetatuliwa?
Swala la mipaka ni swala ambalo lina utata zaidi. Tunajua kwamba kulikuwepo hasa utata dhidi ya Kenya na Tanzania kutokana na maeneo ya kuvukia hasa katika maeneo ya Namanga ambako malori yale ambao wanasafirisha mizigo na madereva wake wanazuiliwa na kutoruhusiwa kuingia isipokuwa tu baada ya kuwa wameweza kupimwa na kupata cheti ya kwamba hawana korona, na hilo ndilo ambalo limeweza kuwakera Watanzania, na jambo hili limepelekea biashara au ile kusonga huku na kule kuweza kwenda chini sana, waziri.
Naam. Asante sana. Ni Zawadi Mudibo, mhariri wa kitengo cha biashara cha BBC. Serikali ya Kenya inakabiliwa na maamuzi magumu katika kuhakikisha wanafungua uchumi, wakati huo huo wakihakikisha kuwa wanadhibiti kuenea kwa